Kwanza nashukuru sana mheshimiwa mwenye ametoka chukua kuongea. Kuna vitu zingine tukiongea, wacha kuongea kama unaangalia side moja tu. Kumbuka hii ni Kenya na Kenya iko na watu wengi over 50 million. So wakati unaongelea jambo kama hilo, kama kiongozi wa nchi, wakati unasimama juu ya gari kuanza kutusiana matusi mpaka mzazi amekaa na watoto wako kwa meza, unaanza kuwaambia vile mnakula na kutoa hewa mbaya, kama kiongozi wa taifa hiyo inakutoa alama mingi sana. Inafaa Mheshimiwa Rais, wakati unaongea chunguza maneno yako vizuri, na mambo yote sio lazima uongee. Wakati tulikuchagua tufanyie kazi. Wakati wa siasa bado. Sasa wewe unapiga siasa kama ni mwanasiasa na wewe uko kwa kiti. Achana hiyo siasa, akina Matiang'i wapiga, akina Gachagua. Si wewe uko kwa kiti. Shughulika na kazi yenye ulichaguliwa, ulikuwa unaahidi wa Kenya utafanya hii na hii. For example, nigusie maneno ya SHA. Bwana Rais, ulikuja ukatuambia wakati tutakuwa tukilipa SHA, tukiingia kwa hospitali tunaingia vile uliingia na kutoka as much as umeshalipa hiyo SHA. Lakini leo hii ukiingia kwa hospitali unaanza kuambiwa lipa consultation fee 200. Ukishalipa hiyo unaingia ndani wanakuuliza wewe ni mfanyikazi wa serikali. Ukisema ni private wanakuambia SHA yako haikusaidii. So vitu kama hiyo Rais, wakati ulisimama kwa chukua ukatuambia una launch SHA na kitu yenye ulikuwa unatulaunchia haifanyi, hiyo ni makosa kubwa. Unafaa hata kwenda kwa kanisa uombewe, waje kubeba Biblia na hiyo Biblia ikusaidie. Kwa sababu Wakenya hapa tunaumia. Ulisema mama mboga akilipa 500 yake akiingia kwa hospitali anasaidika. Kulingana na katiba yetu nasema equality. Hakuna equality kwa hiyo nini SHA yako. Kwa sababu tukienda pale tunaambiwa watu wa private kaa kando, mtu wa serikali atibiwe. Sasa hiyo tutasaidika namna gani? Hiyo SHA haifanyi. Tulikuwa tunaomba hivi, kama ingewezekana watu wa private na watu wenye tunajilipia ututoe hapo, tutafute kafa yetu, tujirejeste, tuanze kujilipia na sisi pia tukue considered kama Wakenya wengine, kwa sababu hapo mtaratara unatuchukua Bwana Rais haifai. Mtu umeamuka usiku wa manane na uchukua mtoto hospitali, unafika pale unaambiwa eti SHA yako haikusaidii. Sasa hiyo itatusaidia namna gani? Hivyo hiyo ni kama utapeli. Wakati ulisimama juu ya gari ukalaunch SHA, ukatuambia maisha ya Wakenya inabadilika na baada haijabadilika, sisi tunaona kama unaanza kuwa mtapeli. Na kiongozi mwenye kariba kama yako haifai, kwa sababu we ni baba wa taifa. Wakati tunakuona kwa magari ukijibishana na akina Gachagua na nini, ni kama unajibishana watoto wako. Unajua mtoto wako mmoja ni wasimu, mwingine hana macho, mwingine ni kisiwi, na unaanza kuwaambia kuanika hiyo uji wao. Hiyo inaonekana aibu kwako Bwana Rais. Pale badala ya kujiongeza marks ulijiharibia kabisa. Kama hata Wakenya wenye wako na akili timamu wameona ya kwamba sio kiongozi walichagua pale. Siasa yako ungeimalizia 2022 wakati uliinua Biblia, ungeweka siasa chini, uinue jembe uanze kulima, utufanyie kazi. Sasa tungelikuwa tunaona kazi inatendeka, lakini kusimama kwa magari mara hiyo barabara sijui mwezi mbili itaisha, hospitali fulani itaisha, nini itaisha. Kama ile wakati mlikuwa mnadanganya gasi itafika 300, hata leo hii hatujaiona hata imefika 500. Gasi ni 1000 na zaidi. Hiyo ni utapeli na Bwana Rais. Haifai. Sisi kwa Kenya tumekasirika na tunaamua kukuambia ya kwamba Mungu akitusaidia tufike 2027 next year, miezi 15 imebaki kuanzia sasa. Inafaa uende nyumbani Sugoi, uanze kuchunga kuku zako, ulime mahindi. Kwa sababu hiyo kazi ndio utawezana. Ukikuja kwa soko sasa tukituuzia mahindi ukisimama juu ya gari tutasema ni mfanyabiashara mwenzetu. Lakini sio kiongozi wa taifa. Unaanza kuongea kama mtu mwenye kwenda shule. Hata mtoto mwenye hajajaliwa hawezi ongea vile ulikuwa unaongea juu ya gari. Tuliofikiria unaenda Western kutuletea maendeleo. Unaenda kusimama kwa magari kuanza kusomea watu wengine. Unafikiria Wakenya tulikuwa na tunafurahia hiyo maneno yako? Hiyo Bwana Rais, hayo ni makosa kubwa. Unafaa kutubu. Wakati hata wa kuingia kwa msikiti ulikuwa unafaa wakuwekea Qur'ani kwa kichwa uombewe, ndio ujue ya kwamba hiyo maneno na tuahidi kama Wakenya hatujapendezwa, kwa sababu kila kitu unatuambia milioni 500 milioni nini, na hiyo pesa finally hakuna kitu umetuambia. Ulienda Kisii ukatudanganya kuna university inaanza pale, hatujaona kitu mpaka leo. Sasa hiyo ni kama ni mchezo tu wa ni karate unapiga, ni kama umevaa suti na uchaoga na umesimama kwa watu. Bwana Rais, hiyo tumekasirika sana. Kama mimi nilikuwa mfuasi wako, lakini kwa sasa naona ya kwamba waje tujiweke kiongozi hapo mwenye anajua chenye anaenda kututendea kama Wakenya. Lakini yako imeisha. Wewe piga siasa yako ile unataka.
2027 ikifika, virago zako kwa State House, ng'arisha kila kitu, toa hapo. Unaanza kutuwekea hapo bajeti kubwa ya 17 billion ya kazi gani? Kuna mochari hapo unafanya? Hakuna hospitali hapo, hakuna shule hapo. Hakuna vitu unafanya hapo. Sasa hiyo bajeti kubwa hiyo ni ya mingi, hiyo ndio wizi wenye Wakenya kama sisi tunakataa. Asante Bwana Spika.